Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه به ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أما بعد، فأما بعد وأما قبل، فلله الأمر من قبل ومن بعد. من أين أبدأ؟ كيف أبدأ؟ من أين أبدأ؟ والمحامد كلها لك يا مهيمن، يا مهيمن، يا مصور، يا صمد، يا عظيم الفضل، يا نعم السند. من أين أبدأ؟ وهو الذي مدح نفسه قبل أن يمدحه المادحون، ووصف نفسه قبل أن يصفه الواصفون، وأثنى على نفسه قبل أن يثني عليه المثنون. كيف أبدأ؟ الحمد لله، الحمد لله على تمام المنة، الحمد لله بالكتاب والسنة، الحمد لله على نعمة الإسلام وتواتر الإنعام. توالت الفضائل عم نواله، حسنت أفعاله، تمت أقواله. يا غافلا عن إله الكون يا لاهي، يا غافلا عن إله الكون يا لاهي. تعيش غمرك كالحيران كالساهي. عج إلى الله، عج إلى الله واقصد بابكم كرما. والله والله لا تلقى سوى الله، والله والله لا تلقى سوى الله. من قبله فهو المقبول، من حاربه فهو المخذول. فوالله لسن من الدم قصة، وصار كتاب العلم بالدم يكتب، وسرنا على الأجفان نمشي محبة على النار نشوى، أول الجمر نصحب لما بلغت ما تستحق جهودنا، فكل لولا المشقة المذنب. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. أصابع الذنوب تشير إلى الغفار، ألسنة الفقر تدعو الغني، أكف الضعف ترفع القوي. إن قدست أو سبحت أو مجأت فهو الذي على صغر سني أنفقني وعلى. اللهم إن عظم الإنسان وأعمله على صدري وتعجب عاتي على الأرض لعبوديتك. يا الله سجد وجهي لك، يا الله خشي سمعي وبصري لك، يا الله دل ركبتي لك، يا الله التجأ النفس إليك، يا الله كمل التوكل إليك، إليك إليك، وإلا لا تشد الرقائب، ومنك وإلا فالمؤمل خائب، وفيك وإلا فالحرام مضيع، وعنك وإلا فالمحدث كاذب. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، النبي الخاتم والإمام المحسوم والأسوة الحسنة والقدوة المثلى، شرف الهوادر والبوات، زينة النوادي، حب محادي وحفظ الهات. يا طريدا يا طريدا ملأ الدنيا اسمه، وخدا لخنا على كل الشفاء، وخد زعرته عسرة يترقاها عروات عمرها. عما بعد، أخوة الإسلام عباد الله، Muhimu sana. Ni siku muhimu sana. Ni siku muhimu sana. Katika siku ya leo itafanyika dua ya nini? Kama mnakumbuka dua ya nini? Ya maji. Dua ya maji. Nadhani kila mtu kaja na maji yake, si ndivyo? Ndio. Waliosahau kuja na maji shauri yao katika siku ya leo. Labda huenda katika siku ya kesho ndio itaendelea, ila sijajua. Huenda isifanyike dua ya maji katika siku ya kesho. Hiyo ya dua ya maji itakayofanyika leo, kila mtu atayangalia maji yake baada ya kutoa mawaidha. Kila mtu atayangalia maji yake. Mtu atakapoyangalia maji yake, insha Allah biidhnillah, tuombe Mungu, tumuombe Allah atuoneshe vitu ndani ya maji. Semeni amin. Semeni Allahumma amin. Maji haya, maji ambayo Allah sema waja'alna min al-ma'i kulla shay'in hayy, hatukujalia kupitia Allah anasema waja'alna min al-ma'i kulla shay'in hayy, tumejalia kupitia maji kila kitu kuwa hai. Allah amejalia kupitia maji kila kitu kuwa hai, ikiwemo sisi binadamu, ikiwemo mimea, ikiwemo vitu mbalimbali na viumbe mbalimbali. Ndugu zangu katika imani, maji na dua ya maji, mtu anaweza akajua ya kwamba labda dua ya maji ni shirki. Na hapa kama sisi ndio tungekuwa tunatoa maji, kama sisi tungekuwa tunagawa maji, watu ungewasikia wanafiki huko kwenye vijiwe vya kahawa. Utawasikia. Kama ingekuwa maji tumeyatoa sisi kutoka kwetu huko, tumetoa maji tukawagawia, kisha mkaangalia mkaona vitu, watasema hivi, amna lolote, wale yale maji walitia vitu vyao kabla ya kuwagawia, walitia mavitu mavitu mavitu, wakawapa wale watu. Walipokuwa wanatizama ndio wakaona vitu. Sasa vile vitu walishavitia zamani. Kwa vipi bwana? Sasa maji hatuyaleta sisi, mmekuja nayo wenyewe wenyewe. Mseme tena tumeletea vitu. Okay, kuna mijitu minafiki. Ila sasa tumewaagiza maji mje nayo nyinyi, alafu endelee kusema maji haya mmeatia vitu. Wewe vipi? Sallu ala habibi Muhammad. Dua ya maji ameifanya Mtume. Dua ya maji ameifanya nani? Mtume. Useme tena shirki. Mtume ndo kiigizo chema, kiigizo chema chetu sisi. Mtume ndo role model wetu, tumfuate. Mtume kafanya dua ya maji na sisi tunafanya dua ya maji. Dua ya maji ni nini? Sunna. Ni nini? Sunna. Sunna ya Mtume Muhammad. Mtume sallallahu alaihi wasallam, iko kwenye kisa Mtume alipokuwa amekaa nyumbani kwake, kakaa kisha akaenda kuswali swala subuhi. Ilikuwa ni usiku, kaamka akaenda kuswali swala subuhi. Baada ya Swala akarudi. Mtume aliporudi kafika pale mlangoni kwake, akaukuta mzigo wa maana umejaa pale. Mzigo wa maana umejaa pale ndani ya mlango, pale mbele ya mlango wa Mtume. Watu bado hawajanielewa. Mtu kaachia mambo mbele ya mlango wa Mtume, kaachia mambo pale. Mtume kaja kaukuta ule mzigo uko pale. Mtume hakukasirika, kaingia ndani, kachukua kizoleo, kazoa, katupa. Siku ya kwanza hiyo. Siku ya pili hivyo Mtume kaenda kuswali, karudi, mzigo uko pale pale. Kaingia ndani, kachukua kizoleo, kazoa, katupa. Siku ya pili, siku ya tatu hivyo hivyo. Ungekuwa wewe siku ya kwanza unavumilia, siku ya pili unavumilia, siku ya tatu unavumilia, utakuta jitu. Jamaa nadhani kisha zoea kila siku kuachia mzigo wake hapa. Yaani hapa naona kama ndio choo chake. Ikifika asubuhi, jamani, natangaza hivi, yeyote nikimkuta naachia mambo yake namkimbiza na panga. Lazima utafanya hivyo kwa sababu huna subra. Ila Mtume Muhammad yeye kazoa katupa siku mara ya tatu. Mara ya nne Mtume katoka nyumbani kwake kaenda kusali, karudi, anashangaa mzigo hauoni. Vipi? Mtume kasema kesho. Mtume kaanza kushangaa, vipi ule mzigo wangu ushazoea kawaida yangu tu. Ushazoea kawaida yangu, nikitoka nyumbani nikienda kusali sala asubuhi nikirudi na ukuta. Hasa mbona leo siuoni? Mtume akahuzunika sana. Tena Mtume alikuwa anaita na hiki mzigo kama mimi ninavyosema, Mtume alikuwa anaita neema. Neema yangu ile iko wapi? Mbona leo sioni neema yangu? Kwa nini Mtume alikuwa anaita neema? Kwa sababu ilikuwa inamuingizia nini? Thawabu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa inamuingizia thawabu, ndio maana alikuwa anaita neema. Allah akamfahamisha, wewe Muhammadi, jua ya kwamba aliyekuwa anakuachia mzigo hapo kila siku yuko sehemu fulani. Mtume kaenda kumfuata mpaka kwenye ile nyumba, kambishia yule, kaingia ndani. Mtume alipoingia ndani akamkuta yule jamaa yuko kitandani hoi, anaumwa. Mchezo nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, bwana vipi, mbona nakuona uko kitandani vipi? Neema yangu ile shazoea kawaida yangu kila siku unanipa neema pale, mbona leo sioni? Akaambia, jamaa akaongea kijeuri, akamwambia Mtume kijeuri, hujaiona? Mimi ninaumwa ndio maana hujaiona, ila kama ningekuwa siumwi ningeendelea kuachia tu mambo. Sasa bwana unamwona ana akili timamu? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawaita ndugu zake. Mtume alipoita ndugu zake akamwambia, leteni maji. Chukua pointi, namaliza haraka haraka tuingie katika dua ya nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam akaagiza leteni maji, wakampelekea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam maji. Mtume sallallahu alaihi wasallam akayaombea dua. Dua gani? Suratul Fatiha hii. Suratul Fatiha hii kaisoma mpaka mwisho, kisha akampa yule jamaa mgonjwa, kanywa, kamaliza. Hapo hapo alipomaliza tu, leta neno la mwisho, namaliza pa hapo hapo akapona. Jamaa akaona nimepona, akasema ashhadu an la ilaha illa Allah.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.